Yes, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na huku unasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So karibuni sana ndugu zangu, tuna mambo mengi ya kusikiliza. Mitazamo ni mingi sana ndugu zetu, jamaa wana mitazamo mingi sana. So operation yetu Mzalendo bado kunaendelea, na hiyo operation tumekwisha kuiexplique mara mingi sana, malengo yake, nia yake, mipangilio yetu ikoje. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja ili kuweza kufikisha hiyo operation mbele, kwa sababu kama nyinyi mtunge mkono, msupport hiyo operation, tutafail. Yeah, na ndio maana hatutakiwi kufail, but tunatakiwa kuweza kusonga mbele. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wako wana participate, sio mara moja, sio mara mbili. Jedone Butoto kutoka Michigan, namuona pia ndugu yetu Ejide Kizenga Tembele kutoka USA, pia namuona King Sele, big up sana. Biondo Kilamba Mawe, big up sana. Mzee wa Setameni, big up sana. Asiwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana. Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab Afrika Kusini, big up sana. Dafeza Daletesia, namuona pia Ankisi Kandeke kutoka UK, big up sana. Jacques Bahati, Kiza Salumu, Mashaka Ayamba, Emmanuel Mang'ombe, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, na wengine wote ambao mko pamoja na Baraka1 TV. Twende tusikie mitazamo ya watu alafu tuje na haya ambayo tuko nayo.
Jambo papa journaliste, mko wazima wana Rajabu, ninakusalimu, niko Goma, niko Goma kabisa, ninakusalimia sana. Joseph Kabila ishafika Goma, iko kuserena sai sécurité iko muvile, manake pale kuserena ni ya nguvu sana. Aishafika Goma, iko Goma ule bumbavu makuta zenye iko nazo olazi kulo olafanye commerce ni leo aliingiaka ku pouvoir, alikuwa ku pouvoir kufanyaka kitu bilalo kufanyaka hata na kilalo mwa mabarabara hakuna. Leo njo anaona kwe Kongo ke fani anapenda takiiba tena Mkongo. Ah, bila viwezi wezekana, viwezi wezekana kabisa, bila viwezi wezekana. Jua nini mimi natauliza hivi, jua nini bazalendo ya Uvira pale nani abayapiga kule, mbona benzabo biko napigana hapa nani Kavumu, tulisikia kabisa katerere vilianza benzabo nabo bangiatake kule miti vilianza ewa nabo bangianza Kalaire naye aishaanza Masisi centre kabisa, walipigana sana jana usiku ya leo kukucha leo, manake Kalaire naye iko moto kabisa ile njo kukua na nani bazalendo bene napiga na kukaba, piga kukaba, hapana kurudia nyuma. Baache mchezo, baache bili bakwamo, basisikilize ba politiciens bako na badanganya, biko na badanganya, kuna vyenye ile ni motif yabo bali viongozi banaya pula zeziko, basifatane nabo, basifatane na vile byabo, nabo bapige Bukavu, bazalendo bapige Bukavu, bapakamate. Après kupakamata cahier de charge binini biko ile cahier de charge yabo batakia présenter M23 bako na cahier de charge bataprésenter, aisha kamata vile mbili, bakibaita wende maongezi nabo bataonesha nini ye bako nayo umwe, nabo bakamate vile ya Bukavu kabisa, baikamate, bahakikisha wameikamata. Kalaile naye mimi naona iko na moto kabisa, mimi nayua kabisa kijikaza eh bwana tajikaza kabisa, mwakamate Rubaya nini ile manani ile mavilaje zote zikamatiwe. Kabila inakia ikala hapa itakoma kwanza isikie moto. Hatuko kubyabo babo wihi Kabila, hatuko kubyake kabisa, sie population ajami hatuko kubya mutu kabisa. Hii siku mioyo ishavunjika, banque baisha fungula banque yao ile banque yabo walienda Uganda, wakaenda tengenezesha mafaux billets ya ma 20 000 na ma 10 000 na ma 5 000, ni mafaux billets zile franga zibalipia mu banque hapa njo baliendaka zifanya mo za mingi, njo balifungula mo banki, ni mafaux billets njo banaleta.
Na faux billet kabisa. Be batenda wekesha makuta zabo kule bataulumia, batabeba mafaux billets, banaacha vya mzuri, banabachia za mzuri, abo banabeba mafaux billets. Njo maana nyewe muko kuminani kabisa, mujulishe batu basiweke makuta zabo kule juu ni kubaiba, banata baiba banakimbia. Njo vile kabisa. Ye Joseph aishafika, alitangaza na alisha alifika yuko hapa Goma. Nilipita muvile kabisa, hawezi pita kule kuserena, hakuna maki sécurité ma pale pako MONUSCO kwaka pale kabisa, mwele barabara hawezi pita. Sécurité ko nguvu muvile, utauliza na mtu mwingine utasikia muvile kabisa ni nguvu kule kuserena, njo kwenye bako biko mundu yengelo abo kule na bale banani yabo me huku kabisa shi tunasufurire sana sana, kama na shi tuishafanya mchango me makazi haziaonekana. Nani wana maake huku vinachanga sana, kazi inakatala, hakuna makazi huku, hakuna makazi. Tuko naomba tu Mungu batugombole basi tuone kama gouvernement tena tarudia, hatuone kama tena mouvement takuwa juu huku batu batakufa na manjala huku kabisa. Crise iko huku moya ya ajabu ya ajabu ya ajabu sana, mataxes zibanatia za kuua watu na hakuna na franka, bataua watu kabisa. Ewana, njo vile maoni yangu nitasema kabisa. Bazalendo niliona uko na batembelea huko na nani, nisikia ulikuwa Luvungi, ulikuwa kama wapi kule kote, nilikuwa nakufata kabisa, mi nafataka sana, mi nakufataka sana. Njo maana wewe ushikazo bambie basiangalilie ku gouvernement. Tuliona ministre wa défense alikuwa pale Uvira, hakuna vya alisema ule nani mwe walipatia tena balimpatia naye makuta za bazalendo akazikula. Nilisikia kabisa ule wana ule nani walimpatia makuta akazikula kabisa. Juu mumasemi ya premier ministre wa défense naye alikuwa saa mwenye anabisema me banafichika ile ma 5 millions 5000 ya madolari zenye balimwambiaka alete nani, wale wote ni kutafuta tu, batafutie matumbu zabo, hakuna ya kufanya. Bazalendo bajikaze, tuko nyuma yao kabisa, tuko nyuma yabo, tuko nyuma yabo, bajikaze ya kutumba, bangalie gise batagombola, basifate bile byabo, baikale bazungumuze na benzabo bazalendo ya kutumba njo kiongozi, bazungumuze na benzabo bengine viongozi, baikale fasi moya, bangalie gisi batagombola Bukavu, kisha vingine vyote bile vya kugombania manani biko na obligation bakikamata Bukavu biko na droit ya kutia wabo mwengine mwe banapenda, hata gouverneur bale ba minani bo peke banachagula mwe babatatia kwele maposte. Enjo vile kabisa ajiarrange bangalie gisi bagombole Bukavu mwa 2 jours 3 jours, bagombole bale batipa abako habana tena nguvu, habana nguvu. Sagisi benzabo baliattaquer Kavumu, nabo bangiattaquer kule manani banakosa position, tona gisi batakimbia mele bamwa banapiga bengine banajikalia bako posés. Ah, pana ile byote nabiko nani kama banaona raisi abapatie vifaa baongee na nani wabu ule wabu nilisikia se Barundi nao biko na bakataza basi ende kufro aye tu baye batabakatazia basiende kufro aye basi batabakatalia jua nini sine naitika ma désordre zile ze bako wamo kabisa, abako kabisa mzuri bale abako bazuri. Nisikia na iju nako bananza jiorganiser, balishatia babiana munani bako najifunza zile manyoka nabo baende kufrona zile nyoka, balisha recruter nabo ba manyoka kule, biko ku mafunzo mpaka saa hii, banajifunza gisi nabo batenda saidia benzabo Omwe bagombole nabo atahi mu nani kote moya kule juu hijo hakuna tena M23 haiko.
Yes, ndugu yangu Rajabu, habari saa hizi? Nimekupata mzuri, nimekupata, nimepata wenzetu vile anachangia, nimepata vile umegusia kuhusu ile mauaji inafanyika kwetu pale Bukavu na Goma. Mi kuna wakati ingine ninajitizia kama mkutano mwenyewe, ndugu yangu, najiuliza Mungu, niko saa East Africa hapa, huwa napakiza saa zingine Kampala mzigo, niko na wenzetu Waganda hapa, kwangu ni Nairobi, unaona. Sasa nauliza Jehova, ni nini inaendelea kwa nchi yetu? Rajabu, nchi ya Kongo inataka maombi, inataka Mungu mwenyewe atumalizie hiyo vita, afanye kitendo ambaye binadamu ajue kuna Mungu mbinguni. Watu wasiendelee kuishi wakiwa wengine ndio wakiwa ni matajiri. Unajua kuna wakongomani wenzetu pale wanaua watu ndio waendelee kuendelea kuitwa manani ma PDG. Rajabu, Mungu akitumsi Mungu, hii bunduki itamaliza vita ya Kongo. Vita ya Kongo itamaliza na maombi. Wa ndugu zangu, tafadhali, yule anapenda Kongo aiombee zaidi. Nimeingia mahali ingine hapa kwa wale majournalisti ya Kinshasa, ndugu yangu, vile nilisikiaga tu siku moja kwa journalist mmoja wa Kivu kugusia Mbusa Nyamwisi, mama Rajabu, nchi inataka maombi, nchi yetu inataka maombi. Hawa jamaa walikuwa wanataka kuchukua nani? Hawa jamaa politisi yetu ya Kivu, ndugu yangu. Mimi kuna wakati ingine najulitiza makutano wenzangu, ndugu zanguni Wakongomani wenzangu wale wana de pere de mere, umezaliwa kwenu, hakuna nchi ingine Mungu alikupa. Mungu aliweka Rwanda ni ya Warwanda, ya Wanyarwanda, Kongo ni ya Wakongomani, Warundi ni ya Warundi, wa Kenya ni ya Wakenya, Waganda ni Waganda. Hii kabila inaita Watusi hii haiwezi bwana kutawala hizi nchi. Mungu amepatia chance Museveni atawale na Kagame, lakini mali imefika, wajua inaenda kuharibu kizazi yao, sababu hii kizazi itaisha kwa ile mambo inafanyika kwetu. Rajabu, nimesikiza ile vile watu wanazikwa pale. Kuna jamaa mwingine pale Goma aliniambia eti iko simu nyingine pale Parke de Virunga ya kuzika wa ndugu zangu wa Kongomani, kwenda kuwanyonga wanazikwa pale. Hebu jiulize ndugu yangu. Nyingine naambia iko pale karibu na Kisenyi, karibu na nani aeroporo, ndugu yangu, karibu na aeroporo pale. Niambie hii kitu inafanyika kwetu binadamu. Mnyarwanda wewe unajua unaua, unajua ni laana unaweka dunia hii, unajiwekea laana kwa familia, kwa kizazi yenu. Binadamu si wa kuuliwa kama umbwa. Msiue watu hivyo tafadhali. Mungu iko mbinguni, kuna kadamu itashuka. Damu ya mwanadamu inaongeaga braza. Mama yangu aliniambia nisiwahi kuua mtu. Damu inaongea kama watoto yangu, hata kama mtu anakunyang'anya mwachie Mungu. Asipolipa isa wewe, isipokurukia itarukia familia yako. Jamani, vitu inafanyika Kongo si ya kawaida. Kumbe ni mapolitisi yetu. Hebu angalia jamani, hapa Uganda ikiwa kuna shida kidogo, naona politisi mbunge anasimama. Ah, wetu ndugu yangu, nimekuja gundua wote Rajaba watu ni wakomersa, hawakuchaguliwa watu ndio watetee Wakongomani. Mbunge anatakia, minista anataka kutetea kwao, amejenga kwa iko na nyumba na wandugu zake. Haiwezekani mtu akia kubomolea nyumba na ni mtu ya nje. Hawa watu wanafanya kazi na Wanyarwanda. Hawa kina Vital Kamerhe wanafanya kazi na Wanyarwanda. Wandugu zangu wa BKV, wacha niwaambie wazi, hawa watu wanafanya kazi na Wanyarwanda. Hao ndio wanatuuzia Kongo, hata Tshisekedi. Hao ndio wanatuuzia Kongo. Hawa Bahati Lukwebo, hawa ma MP yetu hakuna moja anagusia kuhusu Bukavu. Watu wanakufa kama kasia, simu ndo hizo kweli. Watu ya BKV mwezi ona kweli, mnasema timu na wakubwa pale. Mungu amepewa nafasi president ya parlema, yeye ndio mwenye, yeye ndio kuleta sheria zote. Hakuna hata siku anaongea kuhusu BKV, hakuna siku anaongea mpaka Goma. Kwa sababu ya nini? Iko pamoja na Kagame. Bakomersa si ba politicien. Tulifanya makosa kuweka watu pale. Ukingana tio ni damu yako, hakuna cha damu yako ndugu yangu.
Mungu ametufunulia kitu inafanyika Kongo. Sasa ni sisi Wakongomani tubadilishe, tubadilishe watu wote wafukuzwe. Wakati ya vote tunafukuza wote. Umeona kuna mmoja amegusia kuhusu Kongo. Mwache kusema za zingine Tshisekedi. Tshisekedi afanye nini? Eh? Vital Kamerhe ndio tulikuwa na yeye ndio mkubwa ya Kivu. Yeye ndio yuko pale kwa justice, kwa nani, kwa parliament. Hakuna hata MP mmoja anaweza kusia jameni. Ai, bana, hata kama kusema gouvernement, gouvernement ni ya nani? Si baba wenyewe. Eh? Ai, Mungu aturumie. Hatuna wapolitisie, wapolitisie wote ni makomersa. Eh? Mpaka nimekuja kupata Mbusa Nyamwisi alienda ameenda nani Kampala kuzungumza na Petia Museveni. Eh? Biashara journaliste, hebu fuatilia, hebu fuatilia, fuatilia ile huyu nani guverneur ya nani ya Bunia, Luboya Nkashama. Luboya Nkashama amepeleka madosie pale. Eh, karibu anataka chukua nani Bunia. Eh, wale wanataka kufanya ile problem yote ni wapolitisi yetu. Hebu niambie kweli, tunaenda wapi hii Kongo na Wakongomani ndio wabaya? Aki Wakongomani si tumsi Mungu, tupige magoti tumwambie Mungu hatuondolee watu kaite, atuondolee ndani kwa hiyo parlema. Hapa pia utajua awazime wote. Ule anajua kuomba, mwambie Mungu kitu kuhusu wa parlema. Hapa bwana nataka kutuuzia, wanataka tuuzia Kongo. Hakuna wa Nord Kivu, hakuna wa Sud Kivu. Hakuna yule anaongea kuhusu Kongo. Tunaenda wapi? Eh? Hebu fuatilizieni sahi mwe formation kwa wale Luboya Nkashama Kinshasa pale. Amepeleka madosie pale, mimi nanyamaza nikasema hapana. Hapa nitamsihi Mungu, mapenzi yake ifanyike. Hatufanyii vile alifanya Kenya. Kuna siku Kenya ilikuwa kama Kongo. Eh, ilikuwa siku moja hapa MP wananyamaza kunja wanaleta trouble. Akawasani yote kwa mvio. Wasema basi twende mwende twende mkule kwenu mulitize amani. Akashang na wale wengine wale marafiki wakingine ni ile cargo. Kufika sehemu inaitwa Marsabit. Siligonga mlima wote wakakufa. Eh, hiyo viti toka siku ile ilikufa sefini. Hakuna mambo ya bunduki kule, hakuna mambo ya ukabila, hakuchinja chinja ilishaga. Hata sisi Mungu atufanyie kitendo kama hiyo Kongo, sababu mimi naona mahali imefika, hatuwezi kaa na wapolitisie pale kunasema oh, iko Vital Kamerhe mkubwa wa parlema na aongei na Bukavu watu wanajifungia kwa manyumba na wananyongwa. Ai, hapana. Mimi ule mtu ananiuma sana ni Vital Kamerhe. Eh? Mpaka unasikia saa zingine watu unasikia wengine wanasema ni kama si Mkongomani. Inaweza kuwa hata ni kama si Mkongomani. Sasa hauna susi na watu yako ya Bukavu. Eh? Hauna susi na watu yako ya Bukavu. Eh? Hauna susi na watu yako? Hapana, ndugu yangu. Mbusa Nyamwisi ndio huyo. Eh? Ameenda kumiko na Izinet pale Kampala. Eh? Mama, Mungu aturumie. Jamani, tulilie Mungu. Tumsi Mungu. Tshisekedi hatamaliza, hataweza peke yake. Ah, wote kama Luboya Nkashama anawataja wote. Mungu afanye kitendo, tumsi Mungu, Mungu afanye kitendo. Wakitajwa wakamate wote wafungwe ama wanyongwe. Wanyongwe, watoke, watondoke kwa nchi. Na mtu yote asilalamike. Niambie, sio utalalamika wewe mtu yaweke hivyo unalalamika nini? Ukisikia kama Vital Kamerhe iko pale ndani. Na mimi huyu bwana nilikuwa namshuku. Depuis vita ya Kongo imeanza na mshuku. Eh? Na mshuku. Kuna maneno nimesikia kuhusu upande ya nani? Upande ya Rwanda. Anakuwa na Kagame. Na wakati amegusia Bemba kuhusu nani? Kuhusu Kabila. Kabila nani najui kama si Rwanda. Hata peti mdogo wa Diza asambie ubana si Rwanda, si Kongole. Sio le Rwanda. Eh? Tabia zimeoza. Eh? Uhuru Kenyatta amewacha kiti. Na mpaka sasa hivi wanaelewana na anang'ang'ana. Eh? Ndio huyo ule wa Tanzania Kikwete. Iko pale. Huyu wetu huyu Kongomani ya wapi? Hakuna Kongomani pale bwana. Tumsi Mungu atufanyie kitendo. Tumsi Mungu tutakufa. Hmm? Watu watatumalizia watu. Wewe unafikiria Kagame kwa kama unaona vile Mungu ameanza Rwanda. Tumsi vile Mungu amemaliza Rwanda kuje Kongo pia. Afanye hiyo kitendo Kongo. Tena ianzie Kinshasa vile Luboya Nkashama anakuja wote wakamate na mali yao izuiliwe. Mpaka Kabila izuiliwe. Kusiwashwe mtu. Washa kiumane. Huyu nasema washa kiumane. Heba na merci, nimefurahia sana. Mimi ni maombi tu, wenzetu tumsi Mungu, tuombe zaidi. Maombi, Mungu afanye kitendo. Mkisikia kuna kitu inatokea Kinshasa pale, wametajwa, mtu asilalamike, hata kama ni ndugu yako ama ni bofre yako, hata kama ni muyomba yako, wachana naye aende. Wacha aende mali zitavutia. Shetani ni shetani, haiwezi badilika. Tena kuna mtu mbaya kama adui ya nyumbani. Hivi yote tunadharauliwa hivi ni watu ya nyumbani watumaliza.
Bakomersa wale watu, hakuna mmoja anaongea kuhusu Goma, hakuna mtu anaongea kuhusu Peke, hakuna mtu anaongea kuhusu Butembo. Sasa nini? Eh bana, merci bana, mlale bien, maombi tu.
Yangu maoni na mimi ni hii, ndiyo tulikuwa na balaumu tena sana wazalendo, lakini kufuatana na maneno ya mzalendo tunaanza balaumu sasa kidogo na ingine kidogo tutalaumu guvernema yetu. Tutabalaumu juu ya nini? Kwa sababu na nyie mulikawia Uvira sana, mulikawia sana na ile assemblée muko nafanya kila mara na watu wa kutoka Kinshasa, antuka mujue tu kama pale na nyie muko muvita tena kubwa, kwa sababu munabana na ile assemblée muko natumainia kusema huu mkubwa mwenye natoka Kinshasa manake anakuwa na maneno ya mzuri. Kumbe mnaenda jikuta maneno yote yenye biko naleta wale watu wawili wenye bashafika pale Uvira, yote tu haina hata maana kumipango yenye na hali yenye iko natutesa hapa Kongo, abana hata mu mawazo. Sasa mnaenda jikuta ile wa misaada mbili yenye muko nayo nyie bazalendo, basodetu ya FARDC na wale wengine kama banani bale, mujue tu kama hivi munabakia Uvira, kutakuwa bale ile marenyo muko nafanya, ile marenyo yenye iko natoka Kinshasa biko nafanyisha uju, ile kubaikalisha yenyu kuko batu benye biko naitika byabo na batakamata makuta yabo juu guvernema yote ishakauziwa zamani, batakamata makuta yabo. Sasa mtakuwa jikuta pale Uvira mnakuwa katikati, bale benye muko nabo sasa banauzwa, mnabakia katikati juu bamingi muko nabo pale bashauzwa zamani, wala biko baliuzwa tu tangu zamani, nyie amuya toka mapori, biko pale pale Uvira na muko nabo pale. Kesho yake munabakia Uvira kimya, mtokea sikia njo banaanzisha, munakuwa katikati, mnakosa fasi ya kwenda. Lakini mimi nilikuwa nawazia antuka mungijikaza, munakamata kwanza Bukavu, hata kama guvernema yenyewe ingisikia tu munakamata Bukavu, kwa kweli haingikuwa tena na mwaye ya kusema batasede tena inji au pei hapa hizi sede hata pei hata moya tena, kwa sababu mwisha onesha kwanza mfano na misaada za mingi mngeanza pata pale za mingi tena sana, lakini hivi mlienda bakia tu Uvira, manake mujue tu kama muko katikati ya bahari, amupande amushuke, mungali kimya pale, munyamaze yeye peke mwenyewe peke kwanza, muko naanza pigana njo mama masasi mungoe sasa, wengine wenye wanakia nyuma yenu mujue wenye watafanya amuta vingoe.
Kwa kweli kwa gisi vene uliongea pale, tusikuwa na kamata dakika mbili, tusikuwa na kamata dakika nyingi, tukuwa naishia ku dakika 3 mpaka kutano. Kwa kweli naanza penda kusema kama sitakuwa mrefu kupitia ya matangazo yenye tulisikia kutokea kwako, naanza penda kusema kama tumeshukuru sana kwa kuyaona. Kwa gisi vene nimesikia kupitia kikao kene kilikuwa pale, kwa we kutuonesha kwenye video gisi vene mzalendo mwene alikuwa ndani ya kikao alifikia kumwambia makavu mkuu wetu wa majeshi gisi vene alikuwa pale Uvira. Kwa kweli ule amempatia maneno ya uhakika. Haviwezekani kila grupe niko natumiwa na presida na wanajua kama kwa sasa hivi pale ndo kunakuwa eta majoro ya jeshi la Kongo mnivo ya Sud Kivu. Unasikia? Mnivo ya Sud Kivu wajue kwa leo pale ndo kunakuwa eta majoro ya Sud Kivu pale Uvira. Inakuwaje mkuu wa majeshi akuje kabisa mikono wazi vile bila vifaa, eh? Na tuko ndani ya vita. Ni kitu cha kushangaza sana na ni kitu cha aibu sana, mkuu wa majeshi akuye tu mikono mitupu vile bila kutuletea hata zimwa roli 10 za vifaa ili tupambane na huyo adui mweneko pale Bukavu na kuendelea mpaka Goma. Wenyewe wanajua habari zetu kwa kisi vene tumezuia ule adui pale Uvira mnivua Kamanyola, mpaka leo hivi tunakimbilia miezi 2 tunashika defense pale. Sasa inakuaje atoke tu Kinshasa bila kukia na vifaa vya sie kufukuza adui pale? Kwa hiyo tuone mbele ya wakati hii hali yene serikali yetu inaendelea kutuachilia sie batu ba Sud Kivu, tusikie tuma tunakufa sie raia pale Uvira. Unasikia? Kwa hali inalikuya nayo inaonesha kama waishatuuzisha kabisa. Unasikia? Sasa langu la kumalizia ni kupenda kusema hivi, serikali kwa kuona kama sisi ni wazalendo wa Sud Kivu wene tuko tofauti na wazalendo wa Nord Kivu, ningipenda tuoneshe nguvu zetu kwa kukamata Bukavu. Tujitolee kwa mali na hali, wa kila kake alete kwa miujiza ya Mungu, wazee wetu walete vyene wako navyo ndani ya manyumba, kwa kuona serikali inaendelea kutuachilia kukosa kutupatia vifaa, tutumikishe vifaa vya asili kwa kumfukuza adui pale Bukavu na maeneo pote, ili serikali itambue kama Sud Kivu kuna wazalendo wenyewe wanapenda nchi. Unasikia? Kama sisi hatufanyi hivyo, serikali haitaona kama sisi tunajali nchi ama sisi ni watu wenye tunasimama juu ya nchi. Serikali haitaona vile. Serikali itatukubali kama sisi tunapiga pale Bukavu na kupadhibiti. Unasikia rafiki yangu Rajabu? Kwa hiyo ndole ni mimi naanza nikatoa maoni yangu, tujitahidi tushike Bukavu ili serikali ituheshimie kama vile wazalendo. Kwa hali yenye wako nakuja bila chochote kutoka Kinshasa, pale wako nafikia kuwa natuchunguza kama tuna nguvu. Unasikia? Wako natuchunguza kama tuna nguvu, na nguvu zetu kwa kuzionyesha kama sisi tuna nguvu na hatutaki hii nani hii liberio ene bako nayo ya kurekire, na sie mwile rekirasio yao sisi tukao tumeizuia kwa kuonesha ile nguvu, tushike Bukavu na tufunge mipaka yote ya sie na Rwanda. Unasikia? Hapo serikali itatuona kama sisi tuko na nguvu na ni wazalendo watoto wa nchi. Lakini bila hivyo tutakuwa na ikalia tu ni mapromese ya serikali, mapromese ya serikali itakia kutusababisha tunakia kamatiwa mateka pale Uvira na tunaangusha Uvira, inaanguka. Uvira itatuanguka kama tuko na shinda tunasema sema tunasubiria droit kutoka Kinshasa, tunasubiria droit kutoka Kinshasa. Hiyo mida ni sisi tuko nasubiria madroit kutoka Kinshasa, hiyo ndo muda wenye nani adui iko najikusanya gisi ya kutuzunguruka mwile milima.
Jambo ndugu yangu Akili Kabonga, muko sawa? Tunasikiliza Habari za asubuhi na habari za mchana na vipindi vya jana tulisikiliza, ila batu banajionea na kila mtu anaona hali gisi nchi yetu iko naenda. Wenye kupiganisha hii Kongo ni wao Kongomani hawa politiciens hawa, atakuya hawa batu ni bashetani. Ukifatana na mambo Bitakwira alikia nayo, oh, anasema mingi tutajikata hivi na hivi, ba fulani balifanya hivi, ba fulani. Ile yote ilikuwa division ya kudiviser batoto ba Sud Kivu. Bahati yetu na bahati ya Kongo mzima na Sud Kivu, kwa sababu hawa wazalendo walishakuwa na hekima. Mzee Yakutumba iko na hekima sana, na ilipare anafanyaka analyse sana. Ukiona ye alikuwa souci yake ilikuwa bazalendo baanze kuuzika mara moya na baanze kutomboka, bakosa vile banajiretire, akosa vile njo mshimamizi wabo. Naona ile ilikuwa ni campagne ya mubaya tena. Kwanza Bitakwira maneno alisema inatafanana saa vile ni M23. Huyu mtu naye maneno alisema, japokuwa watu baliifurahikia bale, unaona maoni ya watu ni haiendake sawa sawa, lakini mie niliona saa vile ni maneno ya chuki, ni maneno ya kurudisha wazalendo nyuma, kwa sababu njo kwa maana nilisema Bwana Akili Kabonga, kabila zote zote ziko napenda kugombania Kongo, lakini waanze kusema kabila fulani hivi, makabila fulani hivi hivi, uko na badiviser mara moja, baanze kupigana bopeke kwa bopeke. Njo ilikuwa plan ya ule bwana, njo ilikuwa plan ya Bitakwira adiviser bazalendo bangambo ya huko na bangambo ya huko, baanze kusa vile kugombana, na pale adui alitapata nguvu, anaambia bale aseme mukuyo huku munaona bana babagua hivi na hivi. Bitakwira maneno alisema ni maneno machafu sana, ni ya make maneno ya kulaani kabisa. Ikiwa Bitakwira kweli anakamatiwa mwa ile mtego ya kula makuta ya wazalendo, anapashwa kuhukumiwa sawasawa na Nangaa, kwa sababu hapendi Kongo. Constant Mutamba aangalie ile mambo mzuri, kama kweli alikula makuta ya wazalendo biko nateseka, angalia Akili Kabonga ya akili kweli yako ya jina njo kazi ha? Akili yako inakutuma unaanza kufanya hivi michango, unaenda hivi unaenda hivi, binaanza kuleta na aibu ku mataifa ingine. Angalia watu biko natesekea Kongo, habana hata maji, eh? Mapapa iko na vala mabashi baanza kugolomba na bashi. Sikia mtu alisema nitabauzia mafilimbi saa vile inchi ya Kongo. Na mtu kama kweli alikula ile makuta asihurumiwe Bitakwira, Bitakwira asihurumiwe, japo kuwa ni mtoto wa Ese, lakini mtoto wa Ese ndio anapaswa kuwa na uchungu wa ndugu zake wazalendo, na ile fujo yote iko Uvira ya wazalendo ni kwa sababu ya njala, abapate kitu. Na weye make ile fujo ni yeye ndio anaileta, kwa sababu mtu hawezi kuwa iko na chakula munyumba aende akagombanie muwa. Ni Bitakwira. Basi atuseme kitu na waziri hakusema kama aliiba, bo peke pataangalia kule pata. Najua alifichika tu, hawezi kuvisema mubatu. Asante. Nasikia wanasema vipindi vyako madakika inakuwa kidogo. Maoni yetu itafika tena vipi? Kivipi unaandaa sasa? Je, maana maoni ya watu haina tena nafasi. Bwana Kabonga, Kama nchi hii kweli inatengemana, wewe unapaswa kuwa mwandishi wa habari wa kimataifa kweli. Mara moja wanapaswa kutafutia yako biro Kinshasa, ofisi yako ya uchambuzi wa mahabari ya nchi ya Kongo. Tuangalie, we tumika tu vile, ndio vile kazi inaendaka. Utashituka unaanza kuitiwa mu vikao vya wakubwa kama na wale. Utasikia siku ingine vikao vya kikao kiko mwa Amerika, mwa Europe, utafutia ule msemaji, ule ni msemaji mzuri. Endelea vile, tuko na kuombea Mungu, Mungu aendeleshe kazi yako iende mbele. Wenye wakukusapoti ni ba mingi na wanakufurahikia, endelea vile. Asante sana, mchana mwema.
Hayo ndiyo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Big up sana kwa wote ambao wako wanazidi kutusikiliza. Tukutane majira ya saa 12 asubuhi kwenye habari zingine za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.